Party. Democracy for the Citizens Party. DCP. Skiza wa Kenya. Democracy for the Citizens Party. DCP. Skiza wa Kenya.
Harambee! Harambee! Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, na mgeni wetu Mheshimiwa Honorable Kamau Ngotho na wana DCP wote, hamjambo? Hamjambo tena. I'll be very short. Mwanzo nataka kucongratulate our flag bearer and all those who are with him in the debe, na nyinyi wote, you had put a good fight na mko washindi. Kisiasa tunasema kura haikutosha, itatosha hivi karibuni. Kwa hivyo mmefanya vizuri kuja kumsindikisha Kamau Ngotho kwa sababu sisi wote ni familia moja. Number two, nataka kuwashukuru our POs, wale wote walikuja kusimama na wakaona uchaguzi ulienda vizuri. Number three, I want to congratulate our dear team led by our chair. Hiyo uchaguzi ni kweli, Your Excellency, IEBC should come and benchmark. Ilikuwa sambamba. Na kwa sababu Your Excellency ulisema tusikue kwa hiyo uchaguzi, haukusema tusikue kwa uchaguzi ya UDA. Bwana asifiwe. Haukusema tusikue kwa uchaguzi ya. Kwa hivyo mi nilichukua ka Probox on Friday nikazunguka hasa pale AC Primary pale Tumaini, nikiangalia tu vile mambo inaendelea, na nikaona watu wanaanza kutokea. Ndio nikatoa hiyo maneno ya kusema ukipiga kura leo hauwezi kupiga kesho. Mimi ndio nilitoa hiyo msemo, na niliona Moses Kuria wakilia ati watu wa DCP wamefanya propaganda. Members, this was not a propaganda. If you are not a UDA member, mbona ungepiga kura kwa UDA? It was the truth. This was not a propaganda. If you are not a UDA member, haugepiga kura kwao. So tunataka kushukuru watu wa Ol Kalou, walisimama kidete, wakakataa kununuliwa na mchele na 200 shillings. Nataka kumweleza Rais Mheshimiwa Ruto, umekataa kutengenezea watu wa Nyandarua barabara. Umetudanganya na barabara za Geta, Ndunyu Njeru, Kariamu, Shamata, barabara za Boiman, na sisi ni wakulima. Kwa hivyo tunaomba wewe na Faith Gitau muache tukule viazi for the next 18 months. Tukichukua serikali, tutaunda barabara, tutauza viazi, tutanunua nyama. Ama mnataka mchele? So keep off your rice na maharagwe. Sisi tuko tayari kukula viazi. Tukichukua serikali, we shall make our road. Nataka kuwaeleza wale watakuja pale Ol Kalou kutusaidia, msikuwe na wasiwasi. Hii uchaguzi ni rahisi kama ABC, kwa sababu hata candidate wa UDA alipata kura 1,000. Hata hangekuwa number 1, number 2, number 3 kwa DCP, alikuwa others, ile yenye iliunganishwa kidogo 200, 300. Na nikikueleza hii uchaguzi ni rahisi, in Ol Kalou we have 30 aspirants wa MCA position through DCP party, na tuko na zero for UDA. Zero. In Nyandarua County tuko na more than 5 women reps wale wanatafuta tikiti ya DCP na UDA has zero. In Nyandarua County we have more than 5 governor candidates na UDA has zero. Tuko na one senator ako na UDA has. Sasa hata wewe ukija kampeni mahali kama hapo utashindwa namna gani? Sio hata tutakuwa tunakula viazi, tunaenda tunapiga kelele, viazi tunakula kelele, si ndio? Na gunia moja ni 6,000 kwa sasa. So the election will be very easy. I'm sure Kasongo may not invest, but just in case he may continue, we are not afraid of him at all at all. Nikimalizia, nataka kusema ili tukue na very good structures, tutaomba mpitie kwa chama sana kama Secretary General, mtu wote atataka kuja kutusaidia. We get your name because we are putting perfect structures kama NEB. Ukija tutakuwa tumekueleza utaenda mahali fulani, polling station fulani na utapata MCA fulani.
Na nikimalizia kabisa, Your Excellency, naweza taka kusimamisha my MCA from Nyandarua again, hata kama wamekuja hapa, maana walisema Oljororok wapi wapi, hawakusema Nyandarua. Hebu wasimame tu wananchi wawaone. MCA wa Nyandarua County, wapigieni makofi. Ketini. Hawa MCA walikuwa silent observers. They didn't have a badge. Ili wale aspirant walikuwa involving you. We were not supposed to be in any way. Kwa hivyo hawa MCA tuliwa silent observers, ili shida yoyote Kasongo akijaribu kupaga pale, walikuwa like our security controllers, and they did that very effectively. Ya mwisho kabisa, nataka kuaddress watu wa Nyandarua, niwaambie 2027 tutafanya kama Ol Kalou. Pale AC Primary, wananchi walitokea asubuhi wakakaa hapo, wakiona mama fulani anataka kwenda kupiga kura kwa UDA, walikuwa wanasema we ni msaliti, we unasaliti Rigathi Gachagua. Huyo mama ana change mind, anaingia kwa wale wengine, anaanza pia kuangalia nani anakuja kupiga kura. Na saa hiyo ashapewa 200 kwa mfuko. It was so interesting that hata ule alipiga kura alikuwa anaenda anatafuta petroli, anavuta kidole asijulikane alipigia UDA kura. Kwa hivyo Nyandarua mambo imeamuliwa, and I'm sure you saw that people will guard the votes even in 2027. Na ndio tunatarajia sisi kama DCP, this is our presidential candidate na tutakuwa nyuma yake. Sawa sawa. Karibuni sana Nyandarua, kiti ni yetu. Firstborn wa UDA alikuwa Rorie, sasa firstborn wa DCP atakuwa Ol Kalou. Na nikimalizia, Mzee Maina Kamanda, mimi nilipiga kura 1995 yangu ya kwanza, but I was young and beautiful. Sasa baba yangu alikuwa amenieleza nisikaribie wazee kama wewe, ndio hukuniona.
Wapi makofi ya mama?